Leo ni Jumatatu ya tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2026. Mbele yako unayemtazama hivi sasa ni Samueli, shabiki kindakindaki wa Young Africans. Taarifa zikufikie kuwa pale Meja Jenerali Isamuhyo alama tatu zimeshindwa kuondoka kwa kila mmoja na wote wameangusha alama mbili, kila mmoja ameondoka na alama moja. Mwenyeji Simba Sports Club kwa Young Africans naye pia akiondoka na alama moja. Samueli, hali yako iko vipi asubuhi ya leo? Uko vizuri kaka?
Salama kabisa. Yuko vizuri kabisa.
Mambo yanakwenda vizuri?
Mungu anajali kaka.
20,000 ukaweka, ukasema mtu aweke jiwe.
Hakuna aliyoweka jiwe. Wote waoga. Au alikuja kwako?
Sijapata mtu aliyeweka jiwe.
Hawajiamini bado.
Bana, dabi hapo ya Kariakoo tumeitazama mara baada ya kuwa tumeiangalia ile dabi ya Muungano ambapo Simba aliondoka na kombe. Lakini tukirejea Meja Jenerali Isamuhyo, Simba Sports anaanza kwa utangulizi wa bao mbili za haraka kabisa katika zile dakika 15 za kipindi cha kwanza. Simba Sports anahakikisha kaisha mburuza Young Africans, lakini Yanga anafanya comeback. Kipi kimefanya matokeo yawe hivi
Kwanza niliwahi kukwambia Jafet, kwenye hii ligi yetu ili uwe bora lazima ujipime kwa Young Africans.
Ili uwe bora?
Ili uwe bora, useme una timu bora, lazima ujipime kwetu, na hicho kimedhihirika jana. Sawa. Simba yani kwanza kitendo tu cha sisi kufungwa goli mbili katika dakika 15 za kwanza, ingekuwa timu nyingine tayari ishatoka mchezoni. Wapo baadhi ya mashabiki wenye roho ndogo walishaanza kuondoka bana uwanjani.
Wanaona hii sasa itakuwa tano hii.
Wakiamini kwamba hapa zaidi ya tano. Kwanza kipindi cha kwanza tulicheza mpira ambao hata uelewi formula yake inatoka wapi. Yaani mpira mbovu kweli kweli tulicheza, bora hata ule ambao tulitoka nao sare. Yaani bora mechi ya kwanza tulitoka nao sare. So kile dakika 15 za kwanza tulicheza mpira mbovu kiasi kikubwa sana. Sio? Ubora wa Yanga, ubora wa mchezaji mmoja mmoja pia ndani ya kikosi chetu, mbinu za kocha zilisaidia na kuto kukata tamaa, tusikuache mbali kumesaidia kupata yale matokeo.
Umesaidia.
Na matokeo yale yamekuwa matokeo ya faida zaidi kwa upande wetu, na ndio maana umeona hata visauti vinakuwa vinatoka kwa shida. Tulishangilia kwa kiasi kikubwa, hatukushangilia sare,
Na mimi ndo nakuja hapo hapo kwamba mmefurahia zaidi kupata sare mbele ya Simba Sports Club.
Tumeshangilia kupata sare yenye maana.
Okay.
Kwanza jinsi sare ilivyopatikana, tunaongozwa goli mbili ndani ya dakika chache, tunarudisha goli moja. Kipindi cha pili sisi ndo tunakuja kuutawala mchezo, tunarudisha goli la pili na tulikuwa tuna uwezo wa kupata goli lingine la tatu, sio?
Lakini ikawaje sasa mkupata hilo goli la
Mungu alikuwa upande wao kaka. Hapo Mungu aliwabeba.
kwamba sasa matokeo mnamwachia Mwenyezi Mungu kwa
Wao ukiangalia, angalia tu muonekano wa sura wa magoli na uongozi wote wa Simba pale kwenye benchi, kipindi tunafungwa sisi goli mbili za kwanza na kipindi kile kile cha kwanza ambacho tumefungwa goli mbili, angalia muonekano wa sura wa Engineer Hersi na viongozi wetu waliokaa kule VIP. Alafu angalia baada ya matokeo kupinduka, ni nani aliotoka amekasirika zaidi au mwenye huzuni zaidi?
Simba Sports wengi ndo walikuwa na huzuni zaidi.
Kwa sababu mechi hii ilikuwa na maana kubwa sana kwao. Sio kupata sare tupu ni sawa sawa wamepoteza. Yaani hapo wamepoteza mbio za ubingwa moja kwa moja. Sio?
Ukisema swala la kupoteza mbio moja kwa moja, Murtaza Mangungu atakuwa hakuelewi kwa sababu anaamini kuna mechi nyingi ambazo zipo mbele yake kama alivyozungumza.
Ndio.
Walitarajia kwamba wangemfunga Young Africans, lakini mambo yamekuwa tofauti. Nadhani kwa nini watu wa Simba kupitia kauli ya kiongozi wao matarajio yao makubwa yalikuwa ni kubeba alama zote tatu kwa Young Africans.
Ukibeba alama tatu, gap la pointi linabaki pointi mbili. Ndio. Ni rahisi kumuombea mpinzani mwingine walau atoke sare na Yanga ili gap liendelee kushuka na yeye aweze kuraizi kuendelea kufukuzana na Yanga kwenye mbio za kuwania ubingwa.
Kushuka.
Lakini pointi tano, na yeye ndio timu ambaye kidogo alikuwa giant kwenda kutuzuia sisi kuelekea kwenye mbio za ubingwa, amekosa kuchukua pointi tatu. Nani mwingine aliyobaki? Wewe ukitazama kwenye ligi kuu timu mechi zilizobaki, kuna timu gani nyingine inaweza kuondoka walau hata na alama moja?
Azam Football Club
Hapana. Azam hesabu kaka. Azam.
au hesabu wanaweza kukusurprise kaka.
Hapana, sio hesabu kaka.
Wakijitahidi kama hao walichokipata, wakijitahidi sare, Wakijitahidi.
Wakijitahidi. Unaweka kwenye mizania hiyo.
Na ni kawaida. Yaani kama wakijitahidi wakaja kama walivyokuja kwenye mechi ya awali ile ya kwanza tuloto wanao sare, wanaweza wakapata tena sare.
Kwa jinsi ulivyoangalia magoli yaliyofungwa na Simba Sports Club, akianza kuasisti kutoka mpira ukitoka kwake Clatous Chota Chama kwenda kwa Libasse anafunga goli, lakini turudi kwa goli alilolifunga Clatous Chota Chama. Nimeona maoni ya wengi sana kuhusiana na goli alilofunga Clatous. Tofauti ya goli ambazo zimefungwa na Simba Sports na zilizofungwa na Young Africans, umeona kwenye nini hasa?
Utofauti wa aina ya magoli yaliyofungwa, sio? Simba kipindi cha pili wakati sisi tunaanza kurudisha zile goli, kwanza wao walitusurprise kaka. Walitusurprise kwa sababu tunaanza tu mpira dakika ya kwanza, hata sekunde, yani ile dakika ya kwanza haijamaliza hata sekunde, tayari tumefungwa goli moja, ikiwa wachezaji hata miili yao haijaingia moja kwa moja kwenye mchezo. Ukimwangalia Israeli Mwenda uweze elewa, so Israeli yule wa kupata mpira na kuupoteza kiurahisi kiasi kile, sio? Kipindi tunafungwa goli la pili pia utayari wa Diarra ulikuwa haupo na mentality ya defender wetu wengi walikuwa wanajua Chama yuko offside, na ndio maana aliruka akiwa free kabisa, anapiga tikitaka yake lile, tunasema ndo goli bora la msimu. Kama ikitokea hakuna mwingine alofunga vile, tunampa Chama. Sina baya na Inastahili kabisa.
Inastahili kabisa.
Kafunga goli zuri kwenye mechi kubwa.
Okay.
Yani pale unampa tu sifa Chama. Lakini sisi tumewafunga wao wakiwa wao wameshaingia tayari mchezoni. Yani sisi tunarudisha magoli, Simba tayari yupo mchezoni. Tofauti ni kwamba wao, na niliwahi kukwambia Jafeti, winga zile za Simba unazoziona zile mbili wanacheza kwa vipindi, wakikutana na timu inayopiga pressure mwanzo mwisho, lazima tu atawahi kuchoka, na advantage tuliipata hapo. Simba alianza kuchoka dakika 25 kuelekea 30, uliona wote wanarudi nyuma. Yani yale mashambulizi hawafanyi kama walivyoanza dakika ya kwanza, muda ambao Yanga sasa wachezaji miili inapata ile momentum ya mchezo, tunarudi tunasawazisha goli, na tulikuwa natamani kweli kweli kama alikosa goli nani? Dube.
Dube nafasi alipoteza kabisa.
Dube alikosa, Okelo alipiga vijishuti vile, tunasema vijishuti uchwala vile, lakini alijitahidi. Angekuwa yani tungewafunga zaidi hata ya goli zile mbili tulizozipata. Tulikuwa tunamaliza kabisa mechi. Mungu tu alikuwa upande wao kaka.
Matukio yalikuwa mengi. Ukitazama jana Prince Mpumelelo Dube naye anaziona nyavu za wapinzani. Bakari Nondo Mwamnyeto naye pia anaziona nyavu za wapinzani. Ni imeongeza nguvu kwenu mashabiki. Lakini kwenye matukio ambayo yalikuwa yametokea pale uwanjani, unahisi yameongeza kwa kiasi, yamechangia kwa kiasi gani matokeo ya Young Africans, likiwemo swala la kubadilishia nguo katika nyumba ya jirani na si vyumba ambavyo tunafahamu kuna dressing room pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo?
Mimi sijashangaa kwa sababu hizi timu mbili ule ni kama utamaduni. Sisi tumebadilishia nyumba kwa jirani, wenzetu walivunja geti la VIP Zanzibar kule, wakagoma kupitia kabisa mlango wa kawaida, wakavunja geti wakapita. Kwa hivi ni vitu vya kawaida kwenye timu zetu hizi. Ni kama unavyoona ulozi South Africa kule, Kaizer Chiefs wao hawana shida ya kujificha, wanafanya hadharani. Na hii ndo tamaduni yetu. Wala sijashangaa.
Soka letu kivyetu vyetu.
Soka letu kivyetu vyetu kaka. Lakini kuna kama kuna mtu aliajiriwa mahali alafu akaibeba ile ajira kama ndo uzawa wake wota, nampa big up sana kaka. Hata kama atafungiwa mimi nitaenda kuchangia.
Meneja.
Meneja.
Yaani wewe utaenda kuchangia?
Nitachangia kaka.
Kwa nini unasema hivyo kwamba anaitendea haki kazi yake ama idara yake?
Anafanya zaidi ya anachopaswa kukifanya. Kifootball sio sawa, sawa, lakini upinzani wa Simba na Yanga ni sahihi kwa alichokifanya. Ile pichi upande ule ambao Mwenda alikuwa anaenda kucheza, alikuwa na Kabanani, sijui mchezaji wa Simba, upande goli la magharibi kule kule, mpira ulikuwa utembei kaka. Yaani ilibidi tu tutumie mipira mirefu ili kulifikia goli la Simba kutokea upande ule. Alichokilalamikia mwanzo kuhusu ubovu wa mchezo, ubovu wa uwanja utashusha hadhi ya mchezo, alikuwa yupo sawa. Ila sasa ndio hivyo, mechi utapeleka wapi? Na mechi sio ya kwetu. Wenye mechi wao na wameshachagua na wanajutia pia vile vile kupeleka mchezo pale.
Na wenye mechi wameshachagua uwanja.
Kwa sababu ingekuwepo kwenye uwanja ambao unaruhusu watu wacheze kwa uhuru, Simba wanacheza mpira mwingi kaka. Hata kipindi cha kwanza walitusurprise, walitupigia mpira mzuri, lakini kipindi cha pili unaona Paul Tyson alikuwa sahihi kabisa kuilalamikia hiyo.
Kuna malalamiko baadhi nimesikia kwa mashabiki wa Young Africans wanadai kuwa mwalimu anawachelewesha. Sasa sijui kwa upande wako kama umeliona hilo swala, ni kweli kocha Pedro Gonzalez anawachelewesha? Sasa sijui ni nyie mashabiki ama ni timu, nashindwa kupata namna nzuri ya kujua ni eneo lipi, lakini kauli ya mashabiki nasema mwalimu anawachelewesha kupata matokeo au kufanya nini?
Au mashabiki sio wote, huyo atakuwa godi huyo. Alikuwa kama godi Yanga. Kuna muda unajua mpira unakupa ile tempa, lolote unaweza ukalisema. Sawa. Kosa analolisema ni kumwanzisha Israeli, ikiwa Israel ndio aliyesababisha tufungwe lile goli kule. Upande wake ule ule wa Israeli Mwenda ndio ulisababisha tukafungwa goli. Anaona angemwanzisha Yao Kouassi, hata hizi goli mbili pia tusingefanyaje? Tusingefungwa. Magoli yote yametokea kwenye upande wa Israel, sio? Tukisema na sisi tuanze kudoubt. Nilikwambia Kijili, kilichomtokea Kijili kinaweza kikamtokea na Israel. Sasa hivi tunapaswa tu kumtia moyo kisaikolojia, awahi kurudi mapema, tuendelee kuwa na Israel yule yule tulomzoea tangu zamani. Kipindi yao yupo majeruhi, tunamfunga Simba, tulikuwa na Israel huyu huyu na alicheza vizuri. Ni makosa ya kawaida kabisa. Lakini kuhusu kocha kaka, tumpe muda.
Pedro Gonzalez aendelee kupewa muda.
Tuendelee kumpa muda, aendelee kupewa muda, kwa sababu kuna vitu anavifanya vinaonekana, kuna vitu vingine kocha hawezi kuingia kwenye miguu ya wachezaji au kwenye akili ya wachezaji awaambie wafanye nini. Unaona ni wachezaji wenyewe ndo kuna nafasi wanamwangusha kocha, japo muda mwingine kuna nafasi kocha yeye ndo anaiangusha timu. Tuendelee kumpa nafasi na kumtia moyo, kuonesha ushirikiano. Tukienda kutengeneza utengano huu hatutafika mahali.
Kilichoinyima Simba alama tatu katika mchezo wa jana ni kipi? Kwamba kipindi cha pili walitengeneza nafasi hawakuzitumia, hawakutengeneza kabisa nafasi, ama walitumia muda mwingi kumzuia mpinzani wake?
Beka alikosa heshima na Yanga. Steve Barker ndo kocha alikosa heshima. Ingekuwa Yanga, angekuwa Pedro, zile zile goli mbili angeanza kutengeneza mazingira ya kiulinzi kwanza. Tunazuia tulichokipata, tunatafuta kingine polepole. Beka alivyoona tumepigwa goli mbili za haraka haraka, aliendelea kupush ili goli zingine zipatikane zaidi, bila kujua anaacha nafasi nyingi nyuma wazi. Alafu kulikuwa lile liuwanja bana, ule uwanja kaka mkubwa. Sio ule uwanja mkubwa.
Kwamba naona kubali ule uwanja ni mkubwa.
Nilimuuliza mtu mmoja anipe vipimo halisi vya uwanja ule na wa Benjamin Mkapa. Ule uwanja mkubwa. Kwa marefu tu una marefu ya 110, mapana ni 64. Benjamin Mkapa ni 105 kwa 68. Kwa tofauti yao ni mapana tu na hizo mita 4, lakini marefu ule uwanja ni mrefu zaidi kaka. Sasa kama uwanja ni mrefu, huwezi kupata, yani uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kukimbia kwa muda mrefu kiwanjani, kwenda na kurudi, pumzi wawe nao ya kutosha. Simba wachezaji wao hawana.
Licha ya kutumia ule uwanja kama uwanja wao nyumbani.
Unatumia na timu gani? Unatumia na timu ambayo inakuja kudefense kuanzia wanaanza mpaka wanamaliza. Kwa hata mashambulizi ya Simba au mashambulizi ya JKT wenye uwanja wao wanaanza kuyafanyia katikati kwa kiwanja kuelekea kwa mpinzani. Lakini Yanga sasa inabidi uanzie golini kwako kwa Kasari kuja kwetu. Hiyo ngumu kaka, uwezo ukatoboa. Na ile intensity aloanza nayo ilikuwa kubwa. Mimi nashangaa tu, yani sijakaa vizuri goli la kwanza. Nageuka niongee na nani goli la pili. Nikamwambia kaka, hapa kuna goli nyingi na isingekuwa Dube kuturudisha mchezoni kipindi cha kwanza, sidhani kama mashabiki wa Yanga wangebaki.
Kwa mlinda mlango sasa tukimtazamia Kasali, kumekuwa kuna kila mmoja na maoni yake, lakini unaweza ukatofautisha vipi kati ya Pimpin Kamara na Kasali?
Hayo maoni yangu.
Tofauti yao unaiona wapi hasa?
Kamara mwepesi. Lile goli la pili alofunga Mwamnyeto, Kamara asingefungwa. Yaani huyu nani Tanja alivyo push ule mpira, sio?
Alichelewa mno kuinuka, yani mpaka Mwamnyeto anakuja kuscore ile goli yupo bado chini amelala. Hajainuka. Weakness yake nyingine, mipira mingi inayotoka nyuma, yani kwa mfano zile kona, yeye mpaka Diarra zinawapita. Kamara anazifuata zile kaka. Kamara ana drive mpaka wanamuita Spider-Man. Sio kwa bahati mbaya, japokuwa naye ana madhaifu yake, lakini Kamara ni bora kuliko Tanja. Tanja mzito, na anapopata pressure mara nyingi nyingi mguuni wakiwa wenyewe kuanza mashambulizi.
Anakuwa na kiwewe.
Kama yule tu Mtanzania wetu alopata majeraha pale. Hawana tofauti.
Aisee, hii dabi unajua kile kipindi cha kwanza ni kama ulikuwa unamuona Diarra haamini kilichotokea kwa haraka haraka pale.
Kwanza alikuwa hayupo kabisa mchezoni. Kipindi cha kwanza Diarra alikuwa hayupo kabisa mchezoni. Mimi hamna mchezaji ambaye simkubali pale kama Libasege. Lakini ndo katufunga jana goli la kwanza.
Yaani umkubali kwa sababu gani?
Mimi simkubali kwa sababu ule machachari.
Hana hatari.
Nini? Ule uhatari wake.
Lakini jana ndo katangulia pale.
Katufunga. Katufunga kwa sababu ya mtu anayejua mpira. Alimtengenezea mazingira mepesi ya yeye kupata goli.
Okay.
Sawa, angekuwa yeye ndo Chama pale, angeshuti.
Asinge.
Lakini Chama kasogea kaitoa pasi katikati ya wachezaji watatu wa Yanga na pasi ikapita. Inamkuta yeye anaenda anaukuta mpira huko kwenye eneo huru kabisa. Ni yeye tu kushuti. Na kampelekea Diarra sehemu ngumu.
Sasa umemzungumzia Chama, naomba tukiwa tunaelekea ukingoni nifunge kwa swali la Clatous Chota Chama. Umefika muda sasa wa kumpima mchezaji kwa uwezo wake, jitihada zake uwanjani na sio umri tena, au tuendelee kumpima mchezaji kutokana na umri wake?
Umri namba. Umri namba. Ukisema jitihada tu zitaweza zikaonesha ubora. Pacome pia naye alikuwa bora sana jana. Lakini ubora wa Pacome na Chama ukiwaweka kwenye mizania, ubora wa Chama utaamuliwa kutokana na alichokifanya kilicholeta matokeo chanya kiwanjani. Ameassist, amefunga. Pacome amefanya vitu vingi sana vilivyosaidia timu yetu kupata matokeo, lakini hakufikia ubora aliofanya Chama kiwanjani. Chama baza ni mchezaji mzuri, ni mchezaji bora, lakini ni mchezaji bora akiwa Simba. Sisi tulishakuwa naye. Nini kafanya kwetu?
Sio kwamba mlishindwa kumtumia vile inavyopaswa kama Simba wanavyofanya, ama
Ni timu imtumie mchezaji au mchezaji aoneshe kiwango chake kwenye timu?
itategemeana na mwalimu anamtumiaje. Chama alikuwa Young Africans na muda mwingine watu walikuwa wanaona akitokea benchi na sio kuanza moja kwa moja.
Ili mwalimu akupe nafasi, onesha.
Unaamini kwamba Chama hakuwa anaonyesha hicho Young Africans?
Chama ni Simba, Simba ni Chama. Ukweli ni Simba, Chama basi.
Chama Simba ni Chama.
Kwetu alikuja kuturula tu kulaba kujipa likizo.
Sasa yani Chama anaimiliki Simba, maana ukisema hivyo ni kama ni mwanachama sasa wa Simba Sports Club.
Akitoka atakuwa kocha wa vijana kama alivyokuwa Boko.
Samueli, acha mambo yako bwana.
Serious kaka, hebu angalie Chama anavyojituma akiwa na Simba toka amefika kwenye nchi hii. Alianza kuingia Simba akaonesha maajabu. Alienda Berkane, alifanya nini?
Akaondoka Berkane. Alirudi hapa.
Kule Berkane alipoenda alifanya nini?
Si ndio maana alirudi hapa kwamba mambo yalikuwa
Mambo yalikuwa magumu. Alivyorudi Simba akakiwasha vile vile, tukaona potential yake, sio? Japo tuliwakanda goli 5 na yeye akiwepo, tukamchukua. Kwa hiyo tukafanya nini?
Amehudumu akaondoka.
Akaondoka, amerudi tena Simba. Anachokionesha tofauti na alizoonyesha timu zote alizopita.
Ndio kama hivyo kamtandika.
Yule ni mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo unaweza ukakuta ndani yake ana mapenzi ya dhati na Simba kama ilivyo kwa Bernard Morrison.
Anaenjoy zaidi. Morrison yeye ni pesa.
Nimeona, unajua kabla ya dabi nimemuona kaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuna kwenye ukuta wake wa juu kuna jezi ya Simba na picha yake, akasema unaweka vitu muhimu, kitu alitumia neno kama jirani na moyo wako na kitu kama hicho, na akaitakia kila la heri Simba Sports Club.
Yaani sisi hapa kwetu Simba na Yanga si ndio timu zenye mashabiki wengi? Ili wewe ukiwa umesahaulika ukumbukwe kwa haraka, unatakiwa ujitokeze kwenye matukio kama haya. Ndio anachokifanya yeye.
Matukio makubwa. Okay.
Kwa nini Simba wanacheza na TRA asiposti hivyo? Kwa nini? Na Simba ingetokea ingepata matokeo ndo angepata mileage kubwa zaidi.
Watu wanajitokeza kwenye mechi hizi, lakini yule bwana yule mfanyabiashara yeye ni mchezaji, mpe maslahi.
Anacheza na saikolojia za mabosi. Bwana, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Shukrani kaka.
Pamoja sana.